Maisha, usiazimishe kila mtu kukupenda. Sio lazima kila mtu akupende. Wengine watakupenda, wengine watakuchukia. Maana hata mvua ambayo ni maji, wengine wanaichukia, lakini wakulima wanaipenda. Na kuna wakati hata wakulima wenyewe wanaichukia, wakati inanyesha sana, wakati sio wakati wake wa kunyesha. Kwa hiyo wewe penda wanaokupenda, tembea nao. Hata Yesu alisema nawapenda wa nipendao. Kuna watu ambao unawapenda wasiokupenda. Unatembea na watu wasiokupenda na wanaokupenda unawadharau. Ndugu, upendo una gharama. Ukiona mtu anakupenda na wewe mfungulie moyo, mpende. Ukiona mtu anakupenda na wewe mpende. Maana sio kila mtu anapendaga kwa urahisi. Na wengi wakikupenda wanakupenda kwa unafiki, wana pretend wanakupenda, kumbe hali halisi hawakupendi. Sasa ukiona mtu anakupa muda wake, na wewe mpe muda wako. Maana yake anayekupenda sio rahisi kumpata leo. Watu wengi duniani upendo wao ni wa unafiki. Sasa ukipata mtu anakupenda kweli kweli, na wewe mpende, mfungulie moyo, mpe akili yako na mpe muda wako. Ukiona mtu anampenda na hana muda na wewe, achana naye. Ukiona mtu unampa muda wako, hakupe muda wake, achana naye. Ukiona unampigia simu, hapokee simu yako, achana naye. Ukiona unamtumia message na hajibu message, jua anaandikia watu wengine na anajibu watu wengine, achana naye. My father, my father. Penda wanaokupenda. Oh, mimi ni Mkristo, ni wachawi lakini nitawapenda tu. Wewe endelea, utakufa. Watu wawili Biblia inaeleza ishi nao kwa akili, mchawi na mwanamke. Hata kama mwanamke ni kafupi, ishi naye kwa akili. Hata kama ni kembamba, ishi naye kwa akili. Hata kama ni tasa, ishi naye kwa akili. Hata kama hana hela, ishi naye kwa akili. Mungu sio mpumbavu kusema ishi naye kwa akili. Anajua mwanamke ni genius, ishi naye kwa akili. Hata kama ni mweusi kama kala jikoni, ishi naye kwa akili.